Mlipuko wa COVID-19 Korea Kaskazini ulianza kwa raia kugusa vitu vigeni vilivyoanguka karibu na mpaka wake wa Korea Kusini. Vyombo vya habari vya serikali huko Pyongyang vimesema wananchi walihimizwa kuwa waangalifu kuzunguka vitu ambavyo vinaweza kuwa vimepulizwa mpaka kutoka kusini. Kwa miaka mingi wanaharakati wa kusini wamerusha puto kuvuka mpaka kutuma vipeperushi na msaada kibinadamu. Kuijibu Seoul imesema hakuna uwezekano COVID kuvuka mpaka kwa njia hiyo. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya serikali ya Korea Kaskazini, uchunguzi rasmi uligundua watu wawili ambao waliambukizwa virusi vya COVID-19 mapema katika mlipuko huo baada ya kugusa vitu visivyojulikana karibu na mpaka wa Korea Kusini. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya serikali ya Korea Kaskazini, uchunguzi rasmi uligundua watu wawili ambao waliambukizwa virusi vya COVID-19 mapema katika mlipuko huo baada ya kugusa vitu visivyojulikana karibu na mpaka wa Korea Kusini. Mwanajeshi mwenye umri wa miaka 18 na mtoto wa miaka 5 walipimwa na kukutwa na virusi hivyo mapema mwezi Aprili baada ya kuvigusa vitu hivyo, vimeripoti vyombo hivyo vya habari. Tangu wakati huo vyombo vya habari vya serikali vilisema virusi vibaya vya COVID-19 vimeenea kwa kasi katika DPRK, ikimaanisha Korea Kaskazini. Kutokana na hilo, mamlaka nchini Korea Kaskazini zimewataka raia wake kushughulika kwa uangalifu na vitu vigeni vinavyokuja na upepo na matukio mengine ya hali ya hewa na maputo katika maeneo ya mpaka. Yeyote hivi sasa Korea Kaskazini anayegundua kitu kisicho cha kawaida anaagizwa kuripoti mara moja ili kiweze kuondolewa haraka na timu ya dharura ya kupambana na janga la COVID-19.